Kusema hayo machache, pokea salamu kutoka kanisa letu la Shem Tanzania. Wanawasalimu sana, wanawapenda.
Hallelujah.
Tulitamani kuwepo zaidi ya mimi, lakini nchi yetu iliingia kwenye misukosuko kidogo tangu tarehe 9, na kukawa na jinsi wanapanga, wanapanga, wanapanga. Kwa hiyo watu walikuwa wanajificha, wafanyi kazi kwa uhuru. Kwa hiyo watu wengi kipato kilienda chini. Kwa hiyo wengi hawakuweza kupata nafasi ya kusafiri umbali huu, lakini tunaamini kwa wakati mwingine Mungu atatusaidia zaidi. Kwa niaba yao wasiokuja, pokeeni salamu pia. Kiupekee kabisa ningependa kutambulisha kwenu kasisi wetu kutoka kanisa letu kule Uganda, na ni vizuri aje asalimie ili mumuone. Kanisa letu ni kanisa la kiinternational jamani, ni mataifa sio taifa. Kwa hiyo hapa tuna Kenya, Tanzania, Uganda, na tunashukuru Mungu kanisa hili linakuwa kimataifa. Karibu sana usalimie.
Bwana asifiwe. Najua mimi sio mtu wa Kiswahili. Mwingine aliongea huko kwetu Kiswahili na akasema Bwana Yesu asiibiwe. Sasa praise the Lord. Hallelujah. So nisaidie and you greet your neighbor for me. Can you greet your neighbor for me? Praise the Lord. Hallelujah. I'm very happy really to be here. I know nikiwa mbele yenu niko mbele ya Mungu. Si ndio wapendwa? And I'm really very happy for the congregation which I've seen here. Imenifanya nikasema Kenya tunapenda Mungu kuliko Uganda. Hallelujah. Amen. So I will not take much time. I want to say Uganda tunaendelea vizuri kwa maombi lenu na kwa upendo wa Baba. Tunashukuru Mungu ametuwezesha. When you see me here, you have seen the whole churches in Uganda, those of Shem Ministry. No matter how we look like, but God loves us. Na anatutumia huko. Hallelujah. So nashukuru Mungu kwa kumleta askofu wetu kutoka TZ na wapendwa wengine. Hata mimi pia siku nyingine umeniona mimi peke yangu mara nyingi sana, si ndio wapendwa? Now I'm praying that next time you will never see me alone until other people will follow me so that we celebrate together. Hallelujah. Actually, by the names, I'm Reverend Charles Wamono from Uganda, a man of a family. So I thank God for that. And because of time, I wish you to start this conference with blessings until the end. Praise the Lord.
Amen.
Asante.
Haleluya. Ni vizuri ajitahidi Kiswahili ili akija Tanzania aongee Kiswahili, asiseme Yesu ameibiwa. Amen.
Kwa sababu ni siku yetu ya kwanza na tunataka kusikia neno kutoka kwa baba yetu, ni vizuri tuweze kuwa tayari. Amen. Nimekuwa nikifikiri nilipokuwa njiani, mzazi bora ni yule anayejali watu wake. Hilo jambo limekaa moyoni mwangu, mzazi bora. Na nikiangalia vijana wote mliofika hapa, makasisi wote, wachungaji, picha inabaki moja, mzazi bora anajali watu wake. Yeah. Na usiku wa leo na usiku wa kwanza tuna mzazi bora anayetujali. Na kwa sababu tunaye ndani ya nyumba mzazi bora anayetujali, sote kwa pamoja tunaweza kumpa Mungu wetu makofi tunapomwalika na kumkaribisha baba yetu, sio mwingine askofu wetu mkuu Daktari John. Karibu sana baba.
Hallelujah. Blessed is your name, Jesus.
Haleluya. Na mimi nataka nimshukuru Mungu sana kwa muda mfupi, kwa sababu tu nimesikia ya kwamba wengi wenu wameweza kuchoka kwa sababu ya safari ya mbali, na mnataka dakika chache tuweze kufungua tu rasmi, na nimekuja kwa sababu hiyo. Kesho tunahitaji kesho kujuana. So labda leo msijue watu wengi, kuna watu wangestahili kujitambulisha wengi sana wenye wako mahali hapa. So what we are going to do this evening is just to read that scripture, then we officially announce the commencement of 2025 December Youth Conference, Shem Ministries International. Praise the name of the Lord. And so the theme is uncovering the mysteries of the destinies of our lives. That is the most important thing. And because I'm speaking to most of you who are students, I believe you will understand. And it is my prayer that we have come here to learn. And I want to promise each and every one of you that upon leaving this place, our lives, all of us, shall never be the same again. We are going to get out of this place with a lot of strategies, with a lot of understanding, wisdom, and skills, because I believe, as the Bible states in the book of, is it Matthew chapter 5, verse number 13, where it says that we are the salt of the world and we are the light of the world. So through that message or that scripture, I want to believe that next year, each and every one of you will win more than 150 souls, so that come next year, conference December, every one of you will have what to show of what you have done for the whole year. I don't want to believe that we are just going to speak to people who are barren, who are unfruitful, but we are believing God that this conference is to prepare somebody for great future. And I want to believe that this is the mobilization and equipping of the great future ministers of the gospel of Christ Jesus. And since you are going to become the salt of the salt and the light of the world, I want to believe that you are living here, shining, praise the Lord, shining, testing like the salt. So let us read this scripture, the book of Genesis, and verse chapter number 41 and verse number 33. Now therefore, let Pharaoh select a discerning and a wise man and set him over the land of Egypt. Let Pharaoh do this, and let him appoint officers over the land to collect 1/5 of the produce of the land of Egypt in 7 plentiful years. And I jump to verse number 37 because of time. So the advice Was good in the eyes of Pharaoh and the eyes of all his servants. And Pharaoh said to his servants, "Can we find such a one as this, a man in whom is the Spirit of God?" I want you to take, or I want you to, if you have your Bible, you'll underline that verse where it says, a man in whom is the Spirit of God, because that is what will help us from this beginning until the end of this meeting. Every one of you will live here with the Spirit of God, the Spirit of revelation, the Spirit of understanding, the Spirit of wisdom. Hallelujah. And the Spirit of knowledge as well. Now, so Pharaoh continued to say, so that one, verse number 38, it says, and Pharaoh said to his servants, "Can we find such a one as this?" So the theme of this meeting is that there was problem in the land of Egypt that was a future disaster that was coming to the land. But because there was this man called Joseph, and I want to say this today, anywhere there is a man of spirit, a man with understanding, a man with the revelation of God, things will never be worse. There will be no calamity, no disaster that cannot be managed. As long there is a man with the Spirit of Jehovah. I want you to understand this, that Joseph was not a free man. He was someone from prison. And prison did not determine the life of Joseph. The prison did not define his destiny. So I want to say to everybody here, as we begin this journey, no amount of your background that will affect what God has prepared for you. No power, no background can hold you down. Whatever God has put inside you, it will explode in the name of Jesus Christ. I am seeing people, great men and women here, who will be great advisors in this land in Jesus' mighty name. Do you want us to get someone to interpret in Swahili? Somebody? All of us, you understand what we are saying? Hallelujah. Now listen to this. You see, this is Joseph inside prison. And before he was brought out to come and interpret the dream of Pharaoh, Pharaoh himself got a devastating dream that there was no wizard, no sorcerer, nor what we call witch doctors, diviners in the entire land of Egypt who could interpret that dream, except this person who did not get proper upbringing. He was not brought up properly with the parents because before, at this tender age, he was sold out. I know so many people here who can complain of how their home looked like. You can think that the way you are brought up, the way your parents are poor, the way your family are poor can affect your destiny. Let me prove you wrong today. And I want you to know that as far as God is on your side, nothing can diminish your vision, your future. Somebody say amen. I want you to tell your neighbor, devil is a liar. I'm speaking to somebody, and after this, the Spirit of God will enter you, and you will do extraordinary things. You will not leave this place an ordinary person. You will leave this place a man filled with the Spirit, a woman full of the power of God. Somebody say, shout, shout and say yes. Are you listening to this? So, Joseph was not from State House. Joseph Was not connected to the members of parliament. Joseph did not have the conduct of great people of the land. Joseph did not have the conduct and the phone numbers for the rich people in the land of Egypt. He was inside prison. Nobody could visit him. But I want to tell you today, as long as your network is connected to divine, to heaven, nobody can stop you from reaching where God promised to take you. Devil is a liar. Someone say amen again. You can say good amen. If your amen is better than your neighbor, this vision is yours. Hallelujah. So, number 38 or 39 says, Then Pharaoh said to Joseph, inasmuch as God has shown you all this, there is no one as discerning, as wise as you. You shall be over my house and all over my people, and all my people shall be ruled according to your word. Only in regard to the throne will I be greater than you. In other words, praise the Lord. And Pharaoh said to Joseph, see, I have set you over all the land of Egypt. Can you imagine that? Can you imagine the God we serve today here? Somebody say amen. Can you imagine that? God himself telling Joseph, someone who yesterday was nobody, 5 minutes ago was no one, someone who has never went to college, someone who has never been trained anywhere, someone who did not stay with parents, someone who did not stay with elders, but the only advantage is that the Lord was with Joseph. That is the only advantage. Am I talking to anybody here? That is what the Bible says. I believe Genesis 39:2 says, and the Lord was with Joseph. So the advantage of Joseph was that he was with God. If you have God, let me tell you, my son and my daughter who is seated here today, no matter what you are facing today, no matter the calamities, no matter shortcomings, no matter lack and want that you are facing, no matter inefficiency that you are facing in your family, no matter lack of school fees, lack of so many things, lack of necessities, that one will never affect your dreams. I want to pray and I want to say this, that your dreams will materialize. Your dreams will come through as long as God is on your side. Devil can never do anything to tarnish or to bring you down because God is on your side. So when Joseph was taken to prison, he was with the Lord and he never leave him. He never abandoned the ways of God. He never left the ways of God. He kept on serving God inside, inwardly, because there was no enough place to worship God. Through children of God, through sons of God and daughters of God who really called by God, they don't care their environment. They can even pray inside the toilet. They even can succeed in a poor family. They can come out of no place and become great people because it is the spirit inside you that will determine where you will go in life and not the surrounding environment. Environment is irrelevant as long as God is concerned in your life, in Jesus' mighty name. Somebody shout and say, yes! Pharaoh said to Joseph, inasmuch as God has shown you all this, we don't have another person. So I want to tell you, if God give you revelation, nobody else shall take your place. My father, my Doroklo Preselia. Listen, this one, it is not about bribes. It is not about corruption. I know many people are looking to get employment in our country by paying bribes so that they can get to be placed somewhere, like in police, like anywhere. But this one did not have money. But the Spirit of God, the Spirit and the favor of the Lord placed him in a bigger position, a position of prime minister over the entire land. Can you imagine, from prison into the office Of a prime minister if God is not great? What a mighty God we serve, brethren. What a mighty God we serve, children of God. Hallelujah. I feel that spirit is here now, moving like never before. I feel somebody is affected by this revelation right now. Somebody shout and say yes. Can you repeat again and say yes? Pharaoh himself said to Joseph, "We have nobody else here." As if there was no other people. Joseph alone. Hallelujah. Yusufu peke yake akatengwa kana kwamba hakuna watu katika nchi yote ya Misri, lakini neema na kibali toka kwa Mungu ilimtenga na ikamweka kwa nafasi tofauti na wengine. Nataka nikutangazie leo, kabla ya ibada hii kuisha, kabla ya hii mkongamano kuisha, kuna kitu Mungu atafanya ndani ya roho yako na utatengwa kando na watu wengine katika jina la Yesu Kristo. Hautakuwa tena kama kijana unapotoka mahali hapa. Hautaenda yule msichana ambaye alijulikana ana future. Yule msichana uliambiwa hakuna mahali utaenda, utazaa nyumbani. Hata kama ulizaa, umewekwa mahali pabaya. Yusufu alitolewa kwa jela, mahali chafu, mahali inanuka, mahali ametengwa, mahali ametupwa, lakini akaletwa kutafsiri ndoto ya dakika moja na maisha yake ikabadilika. Hebu sema amina. Haleluya. Akamwambia, "Utatawala nyumba yangu." Imagine mtu anasema utatawala nyumba yake. Sema amen. Utatawala nyumba yangu, utawatawala watu wangu wote, eh? Lakini kwa mambo ya cheo utakuwa namba 2 yangu. Lakini mambo zingine zote, mambo ya accounts, mambo ya nini, wacha niwaambie, wengi wanu mazingira uliozaliwa, shetani anaweza tumia kuwa chanzo cha kukuumiza ili usiwahi kufaulu. Maneno madogo uliosikia kwa majirani, mazingira ulioona kwenu, inaweza kuwa chanzo cha wewe kufanya mambo maovu, kwa sababu unaona after all hatuna kitu, after all sisi hata mama yetu ni maskini, after all sina baba, after all mimi ni yatima. Unaamua kuvuta bangi, unaamua kufanya vitu ya uovu kwa sababu unaona huna mtu. Watu wa Mungu hawategemei kuona baba na mama. Watu wa Mungu hawategemei kuona ndugu zao. Watu wa Mungu hawataki kujuana na watu wa rais. Watu wa Mungu hawatakagi kujuana na MCA. Watu wa Mungu wanataka network yao ishike vizuri juu mbinguni, kwa sababu mbinguni ndio itaamua mtu ataenda wapi. Heaven will decide your placement. Am I talking to anybody here? So listen. Hebrews 13 verse 8. Jesus is the same yesterday, today, and forever. That Jesus Christ, who brought Joseph out of prison, is the same yesterday, is that same Jesus who is here tonight. And I feel his presence like never before. This conference shall never be the same again. Somebody seated here, the power of God will seize you. Nguvu za Mungu zitakushika na mambo yako na maono yako itabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama uko hii kongamano, hauna nguo za kubadilisha ya kutosha, hauna hata pesa ya kufanya nini, nataka nikuhakikishie mazingira yako ya saa hizi haionyeshi utakuwa nani dakika zijazo. Mungu anafanya jambo katika maisha yako. Sema ndio. Hallelujah. And the Bible says, hallelujah. I believe in the book of Matthew, chapter 13. Is it verse number 13 also? It says what? I want to close by reading that only, so that tomorrow, you know now the team and everybody who is seated here know the direction. These young men must be useful in this country. These men should interpret and fix the problem we are facing in this nation.
Do you know we want Kenya to go to the Singapore direction? We want to reach Singapore status. Tunataka kuwa kama Singapore kwa muda mfupi. And maybe sio wale watu wenye wako huko unawaona ndio watabadilisha. Something will happen through you. Oh my God, I wish I was talking to a child of God in this place. Hallelujah. Rama shantorela brakaza lebrele bekanto lebreza lebe santo. Number 10, 13:10 says, and the disciples came and said to him, why do you speak to them in parables? Na wanafunzi wakamjia wakamwambia, kwa nini unawaongelesha kwa mafumbo? Akawajibu akasema, kwa sababu mumepewa kujua siri za ufalme wa mbinguni, lakini wao hawajapewa. Kwa sababu yule hana, yule aliye na nyingi atazidishiwa, atapewa zaidi. Na yule hana, hata ile kidogo ako nayo atanyang'anywa, hapewe mwenye anayo. Kwa hivyo ninawaongelesha kwa mafumbo wao, kwa sababu kwa kusikia wanasikia na kuona wanaona, lakini hawaelewi. Nao muweze kujua. Sema amen. Nataka niwaambie leo, life is about parables. Maisha ni kuhusu mafumbo. Na ukifunuliwa tu, one interpretation, one mystery, one secret from this word of God will change your life forever. Just one secret. So I want you, nataka ukuwe makini sana kwa hii mafundisho, kwa sababu siri moja itakutoa kwa mateso ya miaka 100. Siri moja. Sema amen. Yesu akasema imefichwa kwao. Na ndio unakuta dunia saizi wanasumbuka kwa sababu imefichwa kwao. Lakini wewe na Yusufu imefunuliwa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Wachawi hawajui unachojua. Walevi hawajui kile unachojua. Wale watu wa dunia hawajui kile unachojua. Imefunuliwa kwako. Sema ndio. Sema amen. Simama kwa miguu yako. Nimefungua hii kongamano rasmi. Lift up your two hands in Jesus' mighty name. Can you pray in tongues if you know how to pray in tongues for 1 minute? Banda boko za kalabara lubrish. Labruka marabalabo shantara labrakazu lebrela makanta. Renderela bakashura labrakantara labrazia rabalabo shanta. Lemrelebe kantara labrazikre labrelebe. Lift up your hand and possess. Take over. Take over. Take over in the spirit. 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 Every opposition, every resistance, every darkness, every spirit of opposition, wherever they are in this house, they are under arrest. Everything that opposes your greatness, everything that challenges your stability, everything that challenges the power of God, wherever you are in this house, there is power everywhere. There is power everywhere. There is power everywhere. Every opposition spirit, every spirit of resistance, every opposition, kila roho ya upingamizi, kila roho inayokataa kuweza wewe, kila roho za ndoto mbaya, ndoto za wachawi, nguvu za wachawi, katika jina la Yesu hawataponyoka. Nguvu za Mungu ziko hapa. Kila kazi ya shetani, kila siri ya shetani, kila siri ya giza, kila nguvu za nyoka, nguvu za maji, nguvu za mtoni, nguvu za marine powers, they all are under arrest. Oralebabo shakada endebere barosiana lepia rofiana makada mando fende besando la katarabo shanta le frabosha derekeda la mashantore beshanda le rabo shanta rabala. They are not going to escape. The revelation is so deep. We have the God of Joseph, God who raised Joseph from nothing to something. That spirit is here. Somebody, you are delivered. Somebody, you are delivered. Somebody, you are delivered. Somebody, you are delivered. Somebody, you are delivered.
Power of God is setting somebody free. Mambarabarabara. Unafunguliwa. Unafunguliwa kwa laana. Unafunguliwa kwa uchawi. Unafunguliwa kwa nguvu za kuzimu. Mama, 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 mama. Mama, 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 shera. Mama reba roshera. Areba shera. Arabelo releke obele mamo sheraba. Ura mama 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 shandare la brosiria. Relebe bosi karabala boshantara labra. Lebre sekre lebre lebo santara labra celebre. Roma Shayada. Roma Shayada. Roma Shayada. Roma Shayada. Roma Shayada. Roma Shayada. Ninaachilia kutoka sasa roho ya ufunuo. Roho ya ufunuo. Weka mikono juu, pokea roho ya ufunuo. Pokea roho ya ufunuo. Pokea roho ya ufunuo. Receive the spirit of revelation. Receive the power of revelation. Kandeba shei. La parofandere bashanda. Hallelujah. Rebebo sharelebe. Selebebo sharelebre lebe kantarelebre. Shantarelebre lebe sentarelebre selebre. Selebre lebe shantara lebre sente. Lerebebo santa. Sikia. Ile kitu inajaribu kukuzuilia usiingie hiyo kiwango. Kwa sababu nimesema hata kama wewe ni mtoto mdogo, hata kama wewe ni umri gani, hakuna mtu atatoka hapa kabla hajaingia spiritual realm, kiwango chako cha kiroho. Hata kama ulikuwa mwenye dhambi wiki jana, hapa ni tofauti. Umeingia maeneo ya sehemu za malaika na maisha yako inabadilishwa. Inua mikono yako kwa sasa hivi uone nguvu za Mungu zikikufungua katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. At the count of 3, something is coming upon your life. Kwa hesabu mara tatu jambo linashuka la ajabu kwa maisha yako. Moja, raba shanta, wasaidie wale wako huko nyuma. Vitu zinatendeka za ajabu kule nyuma. 1, 2, 3, pokea. Pokea ukombozi. Pokea ukombozi. Wasaidie. Wasaidie huko. Wasaidie. Wasiumie. Sharabala babosh. Shendere la babosh. Bring them here. Bring them. Mamporia la basentere le bresaida. Lima marabolo santa. Serelebre le bokontara la brasaida. Larababo sikra la bralebebo santa. Let them come to this altar. Bring them here. Bring them here. I want them to come here so that we finish. Masopria makandore la brasaida. Nasema watu wanafunguliwa ya ukweli. Jambo, mambo makubwa yanafanyika kule nyuma. Hey, power is moving in this place. Power everywhere. Power everywhere. Power. Power of God. Power. Power of revelation. Power of God. Mama rebroshada. Debrelebosh. Zikara la brelebo sintara belobosh. Debrelebe santo. Waweke hapo chini. Washikilie, shika. Shika. Hallelujah. Shika tu. Washike vizuri. Shika vizuri. In Jesus' mighty name. I set you free. Nimewafungua wote mlio hapa mbele kwa jina la Yesu. Nafungua kongamano rasmi ya mwaka wa 2025 mwezi tarehe 16 mpaka 20. Tumefungua rasmi. Piga Yesu makofi. Hallelujah. Can we celebrate Jesus? Somebody celebrate. Glory.
Muongezee Yesu makofi mazuri. Haleluya, makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Haleluya. Mwambie mwenzako kongamano limefunguliwa rasmi na moto utawaka hapa na wewe utafunguliwa.
Na utatoka mtu mwingine. Haleluya! Makofi kwa baba yetu aliyetufungulia mkutano. Haleluya! Baba mzuri na mzazi mzuri ni yule anayejali watu wa nyumbani kwake. Amen. Na kama mwanzo huu ndivyo ulivyo, kila siku viwango vitapanda. Endelea kuomba na uwe tayari kukutana na Mungu. Amen. Usiangalie historia iliyokuwepo kwako, angalia Mungu anafanya nini kwako. Ukiwa hapa ni mahali pa kukubadilisha kwa maisha yako yote. Amen. Kama Mungu alimsaidia Yusufu, atakusaidia na wewe. Kama alimtoa gerezani, atakutoa. Kama alimpeleka ikulu, atakupeleka nawe mahali pazuri. Una mahali utakwenda kwa jina la Yesu. Amen.